Incident fulani imefanyika hapa date 14.
Yeah.
Nilikuwa pale Australia. So kulikuwa na majewish pale hivyo walikuwa wameenda kuhost hiyo sherehe yao ya inaitwa Hanukkah.
Sijui Hanukkah, yeah.
Hanukkah. So kulikuwa na sherehe pale hivyo. But before the first night, manze vitu zilifanyika pale msee. Sijui kama umeona hizo vitu.
Yeah, nimeona huo jamaa sijui anaitaje. Mzae fulani hapo na mtoi wake. Wameamua kwa ma terrorist. Yaani wewe na mzae na mtoto wako mnaamua tu siku moja twende pale Mombasa. Watu wajue sisi pia ni akina nani.
Manze.
Mnabumburusha watu mbaya sana, watu unaua watu 15 bana. Unajua watu 15 walidedi pale.
Plus nadi kuna msichana mdogo ule wa 10 years.
Yeah.
Nilikuwa naona ni kaa ni movie. Lakini wale jamaa walitumwa kuwa majewish.
So unajua hawa jamaa ni Waislamu.
Unaona? Kuna ile organization inaitwa SISI ndio iliwatuma. Unaona?
So unajua huo mzae na mtoto wake ni Waislamu. Na unajua sasa Waislamu waingiangi na wapatanangi na wale jamaa.
Na majewish.
Sasa ndio maana I think hiyo ni nini
Na kwani sasa hata yenyewe kaa ni confidence. Hiyo confidence ilitoka wapi? Unaona? Jamaa ana come tu from nowhere bana. Anaanza kushoot watu. Pa pa pa. Na by the way jamaa alifanya shughuli.
Kwa watu kwanza 15 wewe pia unajua dhani ni mchezo. Na wengine bado wako injury, wako si wamelazwa. Unajua hiyo thing ni tu kitu planned.
Ni plan ni vile sasa I think we vile wali plan ili fail.
Juwezi niambia a normal person, wewe na mtoto wako mnakaa tu chini siku moja sasa,
Juwezi niambia mnaenda kupiga watu.
tuende pale Mombasa, tu travel mpaka Mombasa, tuende tuwe wasee. Unaona? Lakini tuliona tena kuna mzae pia alisaidia hapo, hero.
Na kuna kamzae kalijitoke. Na ule mzae alikuwa na hey,
Na yeye pia alikuwa na kare. Unajua yeye pia confidence tu kolo. Unajua hata yeye pia angebaki.
ni confidence. Na yeye pia kuna jamaa alikuwa nyuma yake.
Yeye pia alikuwa pia abaki juu unajua anaweza
Angefeli kushika ile gun, au ule jamaa angemuua.
wacha hata hivyo, hata kushika gani. Ule jamaa angeturn tu hivi kidogo amuone.
Ah, ya.
Ona mariswa tu hapo hapo. Yule jamaa alikuwa ameajia Mombasa, lakini huyo jamaa pia amesaidia by the way.
Yo, what's up guys? Ni aje Kolo hapa hivi Creative Television, show ya mtaani, show namba 1, show ya kuchanua wasee, show bado ya kuelimisha majamaa, si ndio?
Yeah man.
Yeah man, so Kim sijui uko aje?
It's your boy Kim siku zote, it's a new day, new episode hapa Creative Television.
Yeah man.
Kama siku zote saja kwa kwanza.
Kinara mwenyewe.
Yeah. Yeye ndio kutupea nguvu ya kupush through.
Manze. Alafu unajua sahii ni December msee.
Kuletea tu vida.
Bila God huwezi kuwa umefika hii time. Jo hii time unajua kuanzia Januari mpaka tufike hii time jo.
Yeah. Imekuwa juu
Inakuwaga ni itilafu sana. So saja siku zote. Alafu unajua sahi unajua watu wana travel pale hivyo. Sahi watu wanakimbilia coast kupiga sherehe pale inaitwaga Pirates Beach.
mbaya sana.
Sahi unajua watu wanakimbilia huko na vitu activities mingi zina happen.
Yeah.
Ukiwa pale kwa maji unaweza kuona swim. Ukipatana na kitu yote umpata chupa pale ndani ya maji, unaambiwa usiokote.
Mbona?
Unaambiwa tu usiokote. Kuna time nishaikuwa huko kwa I think ilikuwa last year but one. Nilikuwa nimeenda coast shughuli fulani hapo hivyo. So ile time tumeswim, kuna jamaa alionaga chupa. Chupa imefungwa na kuna vitu zilikuwa ndani. So jamaa akaambiwa asijaribu kuokota hiyo chupa. Chupa kumbe kuna ni kama kuna mtu amefungiwa na hizi vitu za witchcraft. Alafu ikatupwa huko.
Oh, yeah.
So the moment utaokota hiyo chupa uifungue, sasa hiyo ni nini nakurudia?
Hizo maodi hizo.
Hizo ma witchcraft.
Lakini hizo story mimi najionga zinakonga kweli, mimi sijai sipai patikana kwa hiyo station kaa hiyo.
Zina exist.
Mimi na hizo naye sijai rada hizo. Mimi nazisikianga tu zifanyika. Mostly wa Nigeria. Unajua Nigeria ndio lead kwanza kwa Afrika kwa witchcraft. Hao jamaa wanakonga baa sana kwa witchcraft.
Lakini wewe juaga witchcraft ni kitu ina exist.
Yeah.
Unaona?
Hiyo ni kweli. Juu hata ukiangalia waganga wanakuanga wanashikanga wezi.
So unaona hata waganga wako.
Mimi najuanga mostly ni ile waganga wa kushika wezi.
Bana.
Wanabandikanga nini zao kwa post. Piga hii namba, daktari wa mapenzi, wengine ni daktari sijui wa nini. Mimi najuanga tu hao, lakini hiyo Ya msee, mi jai ni happen here by the way.
Ziko. So Kenya iko ni wase wenye wana travel wakienda pale coast ama umeenda mahali popote ugenini, usikuwe na kierere ya kushikashika vitu. Watu mpole na mambo yako itakuwa fiti.
Alafu pia kwenye wana travel jo mkuwe safe kwa road. Unajua sasa tena maajali sasa zishaanza kuwa happen tena.
Manze ajali zimeanza kuwa mingi eh.
So unaona huyu kiongozi MP Cyrus Jirongo pia alidedi.
Manze Cyrus Jirongo pia alidediwa na road accident, si ndio? Na alikufia hapo hapo ama usi?
Yeah. Sijui nikali kufia usi.
Oh.
Lakini unajua huo dere pia by the way, unajua ule dere pia watu wanasema ati alifanya kazi fiti. Unaweza mpongeza ama? Juu anasemekana amesave 65 people. Unajua huyo dere akiojiwa alikuwa asemaje? Huyu jamaa alikuwa anatukuja, alikuwa ametoka kwa petrol station. Sasa akaona line yake ilikuwa na jam. Sasa akataka kuovertake. Na ule dere pia basi anakuja ile mbio kwa gia mbaya sana.
Yeah.
Sasa kufika hapo najua mvua imenyesha, kushika emergency vile kwa ngumu.
Inakuwaga hard.
Sasa kuja akaona amejaribu kushika hapo brake ikakataa.
Ikashindikana.
Akapatana na head on wewe. Kabaki tu sasa.
Lakini hapo unajua huwezi sema ati huwezi mpongeza sababu hawezi tu mpongeza. Unajua ajali inaga kinga.
Sasa unajua, lakini unajua makosa si ya dere.
Makosa si ya dere, unaona.
Makosa ni hata unaona Mike Sonko alisemaje? Unajua hao viongozi wakishapiganga vitu zao, unajua sasa wanaona watakangi kuongoja line, wanakuwa na rush.
Vitu zao eh. Yeah, wanakuja tu.
So unajua hata Sonko alisema huyu jamaa akishikwa atamlipia bili zote.
Atamtolea do. Yeah. Iko hivyo man.
Lakini tunapongeza huyo driver, unajua amesave 65 people.
Na ameua mmoja.
Ameua moja. Unajua ilibidi tu, kuna unajua situation zingine inafikanga kolo inabidi tu
Ukubali.
ikubali accident ni kidogo kifanyike kusave.
Kusave wase wengi, si ndio? Eh, manze unajua God ndo anajuaga mpango ya msave la tadedi.
Yeah.
Na sasa jamaa Jirongo unajua God alikuwa amempangia dedi hivyo. Si unaona? So leo tuko na topic fulani ya nini? Kuna incident fulani imefanyika hapa date 14.
Yeah.
Nilikuwa pale Australia. Place inaitwa Bondi Beach. Bondi Beach pale mahali vile sasa pale coast eh.
Yeah. Iko side ya Sydney.
So mahali watu huendaga kupiga sherehe, wana host ma event zao, unaona?
Beach. Yeah.
So kulikuwa na majewish pale hivyo walikuwa wameenda kuhost hiyo sherehe yao ya inaitwa Hanukkah.
Sijui Hanukkah, yeah.
Eh, Hanukkah. So kulikuwa na sherehe pale hivyo. But before the first night, manze vitu zilifanyika pale msee. Sijui kama umeona hizo vitu.
Yeah, nimeona huo sijui huo jamaa sijui anaitaje. Mzee fulani hapo na mtoi wake.
Eh.
Wameamua kwa ma terrorist.
Na wale jamaa wako na confidence.
Sasa unajua unajua kenye mimi nanishangaza.
Na ni wajinga.
Yaani unatoaje huyu mzae? Yaani wewe na mzae na mtoto wako mnaamua tu siku moja twende pale Mombasa. Watu wajue sisi pia ni akina nani.
Manze.
Mnabumburusha watu mbaya sana, watu unaua watu 15 bana. Unajua watu 15 walidedi pale.
Plus nadi kuna msichana mdogo ule wa 10 years.
Yeah. Na kuna pia wenye wako injury. Lakini mi hiyo kitu ilinishtua sana.
Bana hiyo kitu ni yani mimi hata nilikuwa naona ni kaa ni movie.
Juu hata unajua mokoro wa huo boy alikuwa anasema ati kijana wake ni msee mzuri. Hakuwa ana expect anaweza fanya kitu kama hii.
Lakini wajua kitu tunajuaga hata wahenga walituambiaga mtoto wa nyoka ni nyoka. Hakuna vile unaweza kuwa we ni mwizi na kijana wako ni pasta. Si ndio? So mtoto wa nyoka ni nyoka. Na zile shughuli walikuwa wanafanya pale si za jokes.
Yeah.
Wale jamaa walikuwa wana aim, wana shoot to kill. Unaona?
Yeah. Na kwanza live bullet wewe. Lakini I think uje huyu pia huyu mzee wake I think nikaa ni nini?
Na ni kama
Nikaa terrorist hivi ama juu ukiangalia movement zake huyu nikaa ako na experience juu
unajua ni mdeadly. Unaona ni msee amekuwa ni hitman ule mjamaa.
ule jamaa ni hitman. Juu huwezi niambia mtu normal atachukua gun kwanza vile anatembea tu akinini.
Bana anachukua hadi makava.
Unajua tu jamaa ako na skills zingine. Hata mtoi wake pia alikuwa na mkava hapo anachikirada nini nini. Hao ni jamaa I think wako na experience. Ni kama mzae alikuwa labda kwa military kitu kama hiyo.
Lakini wale jamaa walitumwa kuwa majewish.
So unajua hawa jamaa ni Waislamu.
Unaona? Kuna ile organization inaitwa SISI ndio iliwatuma. Unaona?
So unajua huo zaidi mzae na mtoi wake ni Waislamu. Na unajua sasa Waislamu waingiangi na wapatanangi na wale jamaa.
Na majewish.
Sasa ndio maana I think hiyo ni nini
Na kwani sasa hata yenyewe ni confidence. Hiyo confidence ilitoka wapi bana?
Bana, Lakini kolo unajua kupata hiyo nguvu kwanza hiyo courage kutembea street na gun, unajua na unajua tu kuna wasanse pia hapo hapo.
Eh.
Ah, lakini masanse huko pia ni waoga.
Ni hard. Hata kani wewe unaweza fika.
Masanse ile bidi waepo wameona hapo ni kingori.
Walisurrender. Mimi nilikuwa naona clip fulani kwa video, nilikuwa na video ingine hapo hivyo. Mapolisi wako tu hivi.
Wame give up, I give up.
Unajua situation kama hizo pia huwezi, unajua ule jamaa hana anything to lose. Ni msee amekuja pale akijua wenyewe, is either nitoke nikiwa safe ama ni dead. Na pale maliko ishafika, unaona?
Hata kwanza
Survival yake, percentage ya kusurvive ilikuwa chini sana.
Na huyu hata ni kama mwenye alijitoa ndu, yani mhanga sacrifice tu, yani juwezi niambia unaenda tu pale na unajua hapo ni dangerous, wewe mwenyewe pia unaweza baki.
Aliamua, unaona?
Na utoke tu hapo unasema ati niende. Hiyo ni kitu yenye huyu mzee alikuwa unajua Waislamu ashasema tu.
Alikuwa sha plan na alikuwa anajua. Alafu unajua Waislamu wanakoga na kuna ufala ingine sijui inakoga ni beliefs gani hiyo ati wanasemaga tukikufa kwa vita unakogomekewa 10 virgins.
Yeah.
Unaona? Hiyo ndo kitu pia inawachochaga. Na most sijuagi mbona nchi za hao Waarabu ama Waislamu mbona kuna koga na vita sana.
I think mi hata hiyo ni nini yao tangu kitambo. Hivyo ndo tu hao jamaa kuanga.
Wamekuaga, si ndio? Kwa hivyo hii belief yao ya 10 virgin ndo huwa inawachocha.
Jume yeah. Unajua hata usema hata kuwa msee ikwangi big deal kwao.
Kwao, eh.
Juu unajua kienda hata huko Somali unapata watu wadogo wako na gun sijui ni. I think hiyo inakuanga by the culture yao tu.
Manzejo vita.
Hiyo art.
Unajua wanaaminiaga ukikufa kwa vita unaendaga heaven direct, unaenda kupata maziwa, unaenda kupata asali plus na 10 virgin, unaona? Na hiyo ni kitu inawachochaga.
Yeah.
Na hata ukiangalia hapa hivi, unajua hiyo incident imefanyika huko ni kama tu ile ya Westgate.
Yeah. The same tu.
Unaona? Jamaa ana come tu from nowhere bana, anaanza kushoot watu pa pa pa. Na by the way jamaa alifanya shughuli.
Kwa watu kwanza 15 wewe pia unajua ni mchezo. Na wengine bado wako injury, wako si wamelazwa. Unajua hiyo thing ni tu kitu planned.
Ni plan ni vile sasa I think we vile wali plan ili fail.
Juwezi niambia a normal person, wewe na mtoto wako mnakaa tu chini siku moja sasa,
Juwezi niambia mnaenda kupiga watu.
tuende pale Mombasa, tu travel mpaka Mombasa, tuende tuwe wasee. Unajua hiyo ni kitu labda watu wanasema tu ni wazimu. Juu sasa mtu kama mtu normal hawezi fanya kitu kaa hiyo. Kuua watu say 15. Hiyo ni ngori sana.
Ni noma, ni noma.
Ni noma. Lakini tuliona tena kuna mzee pia alisaidia hapo. Hero.
Kuna kamzae kalijitokea na ule mzae alikuwa na hey,
Na yeye pia alikuwa na kare. Unajua yeye pia confidence tu kolo. Juu hata yeye pia angebaki.
ni confidence. Na yeye pia kuna jamaa alikuwa nyuma yake.
Yeye pia alikuwa pia baki. Juu unajua anaweza
Angefeli kushika ile gun, au ule jamaa angemuua.
wacha hata hivyo, hata kushika gun. Ule jamaa angeturn tu hivi kidogo amuone.
Ah, ya.
Ona mariswa tu hapo hapo. Yule jamaa alikuwa ameajia Mombasa, lakini huyo jamaa pia amesaidia by the way. Amepunguza hapo pia ma life za watu. Unajua hata niliona Trump pia aliongea kumuhusu, amempongeza.
Trump by the way alikam pale hivyo alituma condolences kwa Australian citizen wa huko. But then unajua ilikuwa ile stuff ilikuwa painful. Hebu niambie wewe umetoka all the way from mahali unaishi, umeenda kuenjoy sherehe, labda hata nyisi wa hiyo nchi.
Yeah. Yeah.
Umeenda tu sasa kupatana huko hivyo kama marefugee ama maforeigner yani.
Yeah.
Umeenda kupatana pale hivyo mpige sherehe yenyu, halafu all of a sudden manze unasikia mnashutiwa tu.
Bana.
Jamaa na come tu hata mjui reason ya mbona jamaa na shoot.
Yeah.
Unaona?
Wengine hata ni wa tourist wameenda tu kujienjoy.
Wamekuja tu kujienjoy, unaona? Inakuwaga ni mbaya msee.
Yeah. Lakini tunapongeza huyo jamaa, big up kwake sana.
Yule jamaa alikama hapa akashikilia yule msee na akamnyang'anya gun. But then kupata msee ako na confidence kama hiyo ni hard sana.
Juu pia ali risk mbaya sana.
Ule jamaa first of all ana attack mwenye ako armed na yeye mwenyewe hayuko armed, unaona?
Yeah.
Na I think ule jamaa ni kama pia kwa wanataka kumuua. Juu kama ni kuuawa angekuwa ameuawa kitambo sana.
Juu, kitambo sana. Juu, huo thing, I think pia alikuwa nikawa alikuwa anataka tu kumshika huyo.
Si ndio? Ndapeana information.
Juu huwezi niambia msee mmoja anaweza sumbua country yote hiyo kitu haiwezekani.
Inch bana.
Na ako open, si ati sniper amejificha mahali.
Yeah.
Unajua ingekuwa ni kama mtu kaa sniper amejificha mahali, hiyo ni ngumu kumpata. Juu hatuwezi jua amejificha base gani.
Kweli.
Lakini huyu ako tu kwa street.
Na serikali haiwezi mweka chini. Hiyo nayo pia ni ngori. Hiyo serikali ya huko pia tuseme tu wamelalisha hao askari wa huko.
Lakini unajua unaweza kompeaje na ile ngori ya Westgate, hiyo ngori ilifanyika huko?
Ya Westgate, ile ya Westgate ilikuwa mbaya. Ile nayo ilikuwa mbaya. Ile
Alafu unajua kitu fani, hawa jamaa unajua kwa ipatikanaga.
Swali sionekana hivyo tu.
Walipanga. Wala jamaa na unasikia mwenye aliplanning hiyo incident alikuwa ule White Widow, madam.
Yaani alikuwa master plan.
Yeye ndiye alikuwa master planner.
Lakini unajua mi hizi vitu nakwanga tu, unajua Waislamu pia kula jamaa hizi mabelief zao tu ndio ule tanga hizi mangori zote. Unajua kama jana tulipiga show kuhusiana na belief za msee. Unajua hizi belief yenye msee ana believe ndio I think ule tanga hizi situation zote.
Unajua ule jamaa anaaminia.
Unajua ule hata unaweza kuwa ni alichukua oath mahali. Yeye aseme labda kuna msee fulani alikuwa anataka tu mmoja. Unajua labda inaweza kuwa tu ni msee mmoja ndio alikuwa labda Target yake.
Ana target.
Lakini sasa juu sasa ameshachafua rada. Sasa unajua labda tu kila mtu sasa abaki.
Labda sasa,
Mtu tu yoyote kuja mbele yake abaki. Lakini Waislamu mimi na jamaa sijai watambua, sijai wapenda, sijui kwa nini. Jikiangalia wanakuwa tu na vita zingine za ufala, si hata sasa kama hii unatoka tu kwako vizuri unaenda
Nishoni jamaa si unaona alikuwa amejipin kila hadi risasi alikuwa nazo mingi.
Kwanza ameload mbaya sana.
Alikuwa loaded mbaya na ametoa hadi booster kijana.
Kijana pia amejitambua mbaya sana. Lakini I think huyo mzae nasikia tena yeye pia alibaki.
Alidedi. So far sijapata ripoti.
Niliona update hapo, hata leo nimeona tu update, wamesema kana huyo mzae alibaki.
Oh.
Kijana wake ndio bado I think yako.
Si I think kijana ndo alidedi wa kwanza.
Kijana.
Kijana ndo alidedi wa kwanza kwa scene. Alafu sasa mzae ndo alikuja akashikwa hivi. Akanyang'anywa bunde.
Lakini hiyo ni mbaya. Mimi sasa na imagine tu mokoro wa huyo boys. Unajua shida hata si mzae, shida ni huu mtoi. Unajua huyu mzae alifanya blunder kuweka mtoto wake kwa risk. Unaweza chukua kijana wako unampeleka kwa vita.
Unajua mzazi ni rahisi ya brainwash kijana mtoto wake.
Mtoto wake. Hiyo ni ukweli.
Unajua mzazi akiambia mtoto ni hivi na ni hivi, hivi na hivi, twende tufanye. Kijana hawezi pinga.
Lakini Kolina, lakini unajua Kolina saa zingine afikanga, si wazazi wote wanakuanga right. Ule kijana ni ako 20, ilikuwa 24 years ndio.
Ni bigi.
Huyu ni mwenye anajua kitu mzuri na kitu mbaya.
Kitu mbaya.
Anaweza sema no ama yes. Sasa huyu ni mwenye anaweza enough, ako big enough ku make decision yake.
Kwa mature.
Wewe huwezi niambia ati huyo ati I think walikuwa tu group moja na mzae wake.
Si ndio maana nakwambia mtoto wa nyoka ni nyoka, unaona? Mzee akiamua yeye pia ni hivyo hivyo.
Juwezi niambia ule Juwezi niambia ule huyo kijana hawezi sema tu no. Juu budake naye hawezi muua. Juu ni mtoto wake. Unajua sasa hiyo Hawa walikuwa tu na nia yao.
Watu wa shughuli. Wale jamaa walikuwa deadly msee.
Lakini kwa niliona by the way ni prime minister wa huko alitoa over 4 million kunini ule mzae huo mwenye alirescue watu.
Kusapo. Oh, but then niliona peleko OC,
Kwa medical. Unajua mkono yake ilikaa iliumia.
Alikuwa ameshutiwa ama ni nini?
Hii mkono yake iliumia hiyo ya left. Alikuwa mpatwa vibaya pia yeye, alikuwa ameumia. Unajua kushika hiyo bunduki na ule jamaa mkono yake ilikuwa kwa trigger.
Manze. Alafu unajua pia hauko sure kama maybe kuna wengine amejipin.
Unajua
Unaweza mnyang'anya hiyo tena akupiga na ingine yenye alikuwa amebeba.
anaweza kutolea kushotgun. Yeah. Lakini alirisk sana, lakini pia tunambig up sana, amesaidia lives wengi sana, thousand of lives.
Alisaidia wase wengi. Juu ule jamaa yeye bado alikuwa anaendelea tu kushoot. Kwa hivyo unajua ile incident ilichukua karibu hata sijui ni 3 hours.
Ndio huyu jamaa kushikwa ama kufanyika tu.
Hiyo incident kufanyika ilikuwa ni 3 hours. So you can imagine huyu jamaa alikuwa na risasi na mingi aje. Na ni mtu alikuwa anajua kenye itafanyika.
Bana.
That's why alibeba risasi mingi na kijana wake pia alikuwa na risasi. Unaona?
Hao ni kwa ishajipanga tu.
Na hata by the time alikuwa anashikwa risasi bado hazikuwa zimeisha. Unaona?
Yeah. Juu naona hata ule jamaa alikuwa alimnyang'anya gun akashika. Like, na pia huyu I think pia hata wakotaka kumuua. Juu ule mzee alishika gun, ule jamaa akatoka.
Alikuwa na chance big ya kummalizia.
Ule jamaa unajua akaepa.
Ni ile tu I think ule jamaa alikuwa ashikwe apeane information.
Yeah.
Hii ngori imetokea wapi, unaona?
Yeah, Sawa.
Lakini alifanya kitu mbaya. Yeah, so sijui unaweza ambiaje wasee?
Kenya Zambia wase kwanza napiga puo msee mwenye alisaidia, hiyo ni kitu fiti amefanya hapo. Alafu kwa mafans wetu siku zote tunasemaje, follow hapo, subscribe, like, share, comment.
Manze.
Kwa wageni make sure umecomment hapo tujue. Alafu tulisema bado tuna support wasee.
Yeah, man. Comment, ma content creator manze, achilieni ma social media zenyu hapo hivyo tuwafuatilie na mafan wetu pia wafuatilie, si ndio?
social media. Yeah, man.
Yeah, so siku zote manze, do the right thing at the right place at the right time say. Usiaipatikana kwa ngori yenye ilifanyika pale Bondi Beach. Tu wameenda sherehe, alafu all of a sudden unasikia vitu zingine zina happen manze.
Wewe unabaki.
Always be at the safer place, si ndio?
Yeah.
Yeah, so to the family wenye walilose watu wao manze,
Condolences.
Tunatumia condolences manze, at least be strong. Hiyo ni njia ya kila mtu na God ndiye alikuwa amepanga, si ndio?
Yeah, man.
Yeah, so kwenye watch video mpaka hapa hivi tunapiga shukran sana na zidi tu kuwa na sisi.
Yeah.
Until next time, Jah bless, ndio?
Jah bless.
Yeah, man.